Pendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, hii ni chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV na hiki ni kipindi chako cha Injili Mtaani. Nimefika maeneo ya kuweza kufikisha ujumbe. Kama unavyoona watu wa Mungu ni wengi, wanatoka kazini, wako kazini kama unavyoona, lakini na mimi katika hizo harakati za kuweza kufikisha ujumbe, angao nimefika jioni hii niweze kukutana na wapendwa wawili watatu. Siku ya leo sana itakuwa ni ya kutoa zawadi ya vitabu. Siku ya leo itakuwa ni zawadi ya kutoa vitabu kwa wapendwa. Kama unavyoona nitakuwa na subiri. Unajua si kazi rahisi kumpata mtu wa kukupa masikio, lakini muda si muda ninaweza kuanza programu hii katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Karibu sana tuweze kuandamana pamoja. Pendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, ni furaha iliyoje katika kipindi chako cha Injili Mtaani. Leo kipindi kinaanza tena kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Na siku ya leo sitazungumza mengi, lakini natoa zawadi ya vitabu kwa sababu elimu, watu wengi wanapotea, wanapotezwa, wanadanganywa kwa sababu hawajisomei. Nimetembea na vitabu vichache, kwa hivyo itakuwa pengine ni bahati mtu kupata kimoja viwili, singeweza kutoa vyote. Kama unavyoona hapa mkononi tayari nilipofika kuna rafiki yangu moja hapa. Kwanza nijue unaitwa nani mwana?
Naitwa Joseph Mwananje.
Hebu angalia kamera watu wakuone vizuri, eh? Joseph nani?
Naitwa Joseph Mwananje.
Aha, Joseph Joseph Mwananchi.
Joseph Mwananje.
Mimi naomba ndo hilo hilo sana.
Joseph Mwananje.
Naomba mtazamaji, huyo ni Joseph. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Unakwenda kanisani?
Siendi kanisani.
Uende kanisani?
Siendi kanisani.
Kwa nini uende kanisani rafiki yangu?
Siendi kanisani.
Hebu kidogo watu wakuone, si vibaya, usiwe mwoga. Joseph, kwa nini?
Siendi kanisani kwa sababu nilikuwa naenda kanisani baadaye nikaacha, so nitarudi kanisani.
Kwa hivyo lakini bado unampenda Mungu wako.
Lakini bado nampenda Mungu.
Hujamwacha.
Sijamwacha. Ijapokuwa siendi kanisani lakini najua kwamba kuna Mungu.
Na sasa vile uende kanisani ukikutana na Muislamu akakuambia anataka uingie katika dini yake ya Kiislamu, utakubali ama itakuwaje?
Yes. Kwa sasa hii siwezi jibu kwamba nitakubali ama sitakubali, kwa sababu wakati na huo akinifata kwa njia nzuri na akinieleza nikielewa dini yake inamaanisha nini na unaenda wapi natoka wapi, nitaingia. Lakini asiponieleza vizuri siwezi kubali tu kwa sasa hii kwa rahisi.
Kwa hivyo nasema wakati huu uwezo ukasema unaweza ukaingia katika Uislamu, lakini akija Muislamu kwa wakati ule akakushawishi akakuelezea uzuri wa dini yake, unaweza ukasilimu.
Yes. Ninaweza kusilimu kwa sababu atakuwa amenipatia njia ya Uislamu vile Waislamu wanatakikana wafanye ama wafate.
Na wewe ukipata Mkristo kama mimi ni mhubiri wa Injili, nikakushawishi kwa maandiko, si vishawishi vya mdomo, kwamba rudi katika zizi la Yesu kikamilifu, wacha kuwa kando kando, utaonaje?
Yes.
Kimaandiko utakubali?
Nitakubali pia kwa sababu yote ni maneno utakuwa umeniambia ama nitasomea kitabu cha maandishi.
Ehe. Ehe.
So
Angalia hapa hivi, angalia kamera hii.
kulingana na yale maandishi na vile utakavyokuwa umeni approach, nitapia still nitaanza kupima kote kote, je, nikubali ama nisikubali?
Ehe. Eh.
So kwa saa hii ukiniambia nitaangalia nitakubali kurudi kanisani ama sitakubali kurudi kanisani, but najua kuna Mungu.
Sasa na pengine katika Ukristo wako, wewe ni mzaliwa katika Ukristo, si ni kweli?
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kristo, ni wa Kristo.
Na baba na mama, umewahi kuisoma Biblia?
Nimewahi kuisoma Biblia lakini si yote.
Si yote.
Yes.
Aha. Sasa mimi kwa sasa sina na Biblia moja tu, kwa hivyo na kuna tayari moja ameniambia nimkabidhi. Lakini kwa leo kuna kitabu hapa. Kitabu hiki mtazamaji unakiona, unaonekana vizuri. Asante sana. Ehe. Oh, sorry. Nimesema vizuri. Unakiona vizuri? Kinaonekana vizuri. Kitabu hiki ni miongoni mwa vitabu ambavyo nimeandika, na nimekuuliza swali kwamba ukikutana na Muislamu anaweza akakushawishi ukasilimu. Sasa kabla hujakutana na Muislamu akakushawishi, mimi basi nakuomba ukisome kitabu changu. Mimi ni kuwa Muislamu na nimehubiri Yesu Kristo. Nimeandika kitabu Kwa Nini Niliuacha Uislamu, kutoka kuwa imamu hadi kuwa mtumishi wa Bwana.
Uislamu kutoka imamu hadi kuwa mtumishi wa Bwana Yesu Kristo.
Sawa. Sasa mimi naomba ukakisome na kupa free. Sawa rafiki yangu?
Asante.
Kabla hujapiga hatua ya kushawishiwa na Muislamu, hebu kakisome Na wakati wowote tuwasiliane, uniambie umegundua nini.
Yes.
Je, utakuwa tayari kutoka katika zizi la Bwana ama utabaki katika zizi la Bwana? Sikushawishi, soma hiki kitabu.
Asante, asante kabisa.
Je, utakisoma?
Nitakisoma vizuri sana.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Una jambo la kusema la mwisho?
Ni jambo la mwisho la kusema ni kuwa ni sisi binadamu ni tuwe na njia moja ya msimamo, tujue msimamo wetu uko wapi. Wewe kama ni Mkristo, zidi kumtumikia Mungu. Kama we ni Mwislamu, zidi pia kumtumikia, kueneza jina la Kiislamu. Kwa hivyo ningeomba tuwe pamoja.
Kwa hivyo kwa sasa sitakwambia mengi kwa sababu nakusikia ni kama ona hakika Uislamu na Ukristo ni kama unavichanganya vyote, lakini kwa sasa sitakuwa na kukusumbua sana kwa sababu najua uko kazini kiukweli. Lakini siku nkija siku nyingine, baada ya kusoma hiki kitabu, hata kama utakuja kimalizia, nitakuuliza maswali yangu ambayo itatoka ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Ubarikiwe sana rafiki yangu, na nakutakia wakati mwema sana.
Karibu. Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu pastor.
Asante. Siku ya leo nasema tena, ufahamu ni Injili Mtaani kutoa zawadi ya vitabu. Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Amos Lewa Zero.
Amos.
Yes.
Amos, Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Umewahi kutamani kuuhama Ukristo?
Sijawahi tamani kama Kristo.
Wala hujawahi tamani kabisa?
Kabisa.
Na mimi kwa sababu hiyo nakupa zawadi ya kitabu hiki.
Asante.
Unajua kusoma Kiswahili? Hebu kisome, soma jina nisemaje?
Kwa nini niliuacha Uislamu?
Hapo chini.
Kutoka imamu hadi kuwa mtumishi wa Bwana Yesu.
Basi naomba usome kitabu hikyo. Nokimaliza kamera uko, cameraman anasema muonyeshe. Ahe. Asante sana. Ukimaliza kukisoma, mpe mwenzako pia asome. Atampe rafiki yako wa Kiislamu akisome. Sawa? Nashukuru sana kwa muda wako. Mungu abariki kazi yako. Asante sana. Kuna mwingine cameraman, bado tunaendelea. Upo? Rafiki yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jefferson Jeff.
Jefathi.
Jefferson Jefwa.
Mimi ni Mkristo, wewe nani?
Mimi ni Mkristo.
Unampenda Yesu?
Nimempenda Yesu kama
Umewahi kutamani kuhama Ukristo?
Asijatamani bado.
Kwa hivyo unampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Siku ya leo ni ya kutoa vitabu na naona hapa nimetembea na vitabu vichache. Hiki kitabu hiki kinaitwaje?
Kwa nini niliuacha Uislamu? Kutoka imamu hadi mtumishi wa Bwana Yesu.
Hiki kitabu nakuomba ukisome.
Amina.
Bila wasiwasi.
Amina.
Hata usiwe na haraka kukimaliza.
Amina.
Soma kwa kuelewa.
Amina.
Kwa kufuata yaliyomo.
Amina.
Na usaidie wengine wajue kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Sawa? Unasemaje kwa watazamaji? Unawashauri nini katika usomaji? Wasome ama wakae vivi?
Watazamaji ningewashauri waweze kusoma kitabu kama hiki ili wakaweze kuona mahusia mazuri ambayo yanapatikana ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu hiyo kumwamini na kumtambua Yesu nafikiri ndio njia ya pekee katika kwenda mbinguni.
Amen. Amen. Nashukuru sana na kutakia kazi njema, maana uko kazini.
Amen.
Tukutane siku nyingine.
Amen.
Amen. Amen. Wapendwa, moja katika wale ambao tumewapa vitabu ama kitabu, ameomba tuchemshe kidogo bongo kwa aya za Biblia. Ameshikwa na hamu ya kuanza kufanya majaribio, vipi ataanza kusoma Biblia. Na kama ilivyo kawaida, mimi sitakwenda mbali, nataka nimuulize swali moja, akilijibu basi moja kwa moja itakuwa bora zaidi. Na si mashindano, maana ya maswali ni kwamba yatatujenga na kuwa na hamu ya kwenda kusoma Biblia na kuangalia wapi tumekosea. Kwa sababu ya mtazamaji pengine ndiye ameingia sasa hivi, hebu mkumbushe jina. Jina ni
Kwa majina naitwa Joseph Mwananje.
Aha. Sasa Bwana Joseph, kuna swali moja. Umesema wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Ni kweli.
Swali langu itakuwa fupi tu sana. Yesu Kristo unamtambua kama nani? Na kuandaa kabla ya swali. Kawaida ya maandalizi, mimi naandaa mtu ili apate. Yesu unamtambua kama nani?
Yesu Kristo namtambua kama mwokozi wa maisha yangu.
Unamtambua kama Mwokozi
wa maisha yangu.
Safi kabisa. Swali linakuja hivi. Hiyo swali nalisoma hapa ndani ya Biblia.
Sawa jamani, sana natoka ndani, nitakusomea kabisa liwe rahisi ili nikupatie.
Ni sawa sawa.
Jamani, sikilizeni, nachukua Biblia yangu kidogo, ile nyingine iko kwenye wacha kwanza nisome. Ni mtazamaji, utatuwe radhi, usiende mbali, tunataka kusoma Biblia yangu imebaki kule, lakini kwanza wacha nisome Qur'an. Sawa. Qur'an sura ya pili. Qur'an sura ngapi? Ya pili, aya yake ya 116.
Ya pili.
Sawa, umeona sasa?
Ah, ka nini ukatariza tu hii.
Haya, asante sana kiongozi. Asante sana. Sasa jamani, tunatafuta kwa sababu Qur'an iko kule, kwa hivyo natafuta kwa hii ili tupasome, then nimuulize swali na itakuwa faida, ni swali zuri, maana nasema ni Mkristo. Qur'an iko kule, sasa ningeileta ingekuwa rahisi zaidi, lakini wacha tuifikie haraka haraka, maana hii ya simu inachukua muda kweli, lakini hapajaribika neno. Hebu nishikie hii microphone. Shikia microphone, shika hapo chini vizuri. Usishike kama DJ wa.
Ah, hivi hivi tu.
Aha. Utatuwea radhi jameni. Unaona ameshikana kweli kweli, namna ya kubeba huko na huko, lakini aya naikaribia. Aya ya Qur'an, yako. Naomba isikilize tafadhali kwa hisani yako. Sawa?
Sawa sawa.
Isikilize kwa makini. Inasema hivi.
Yes.
Ndio hii hapa.
Eh, eh,
Qur'ani sura ya pili, umeona? Inaitwa Sura Al-Baqara, aya yake ya 116. Sikiliza anavyosema hata kama hujui Qur'ani.
16. Eh, eh,
Na ati wanasema, na eti wanasema Mwenyezi Mungu ana mwana. Subhanallah, ametakasika na hayo, bali vyote vilivyomo mbinguni na duniani ni vyake, vyote vinamtii yeye.
yote
Kwa tafsiri nyingine nasema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwana. Na Qur'an nasema wanaosema Mwenyezi Mungu ana mwana ni makafi.
makafiri.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa vizuri.
Umeelewa vizuri? Na kuandaa ulijibu swali hili ili ulielewe. Qur'an imesema Mungu aweze kuwa na nani? Weka microphone vizuri. Kuwa na nani?
Na mwana.
Na mwana. Sawa?
Yes,
Qur'ani ilikuja baada ya miaka 600 Yesu kuondoka duniani. Si ni kweli? Umeelewa hivyo?
ni kweli, ni kweli,
Haya, sasa nakwenda kwenye swali. Usisahau hiyo aya ya Qur'ani.
ni sawa,
Nakwenda kwenye Biblia. Biblia nitaipata haraka. Twende katika Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 3 aya 36. Sawa?
ni sawa.
Qur'ani imesema ye Mungu hana mwana.
Mwenyezi Mungu hana mwana, ni sawa.
Sawa? Sasa na Qur'ani ilikuja baada ya Biblia.
Baada ya Biblia, kwa hivyo Biblia ilitangulia,
Haya, Biblia inasema yes, exact. Sawa. Sasa Biblia inasema ni maneno ya Yesu, anasema katika kitabu cha Yohana 3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima, bali ghadhabu, yani hasira za Mungu imemkalia.
ni maneno ya Yesu. Mhm. Aha. Mwamini mwana,
Sawa.
ni sawa sawa.
Qur'an inasema ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, we ni kafiri. Biblia inasema ukisema Yesu si mwana wa Mungu utaingia motoni.
Motoni.
Kati ya hivi vitabu viwili unaweza ukaamini kitabu gani?
Ninaamini kitabu cha kwanza kile kilichokuja kwa mara ya kwanza.
Naomba sasa nikushikie vizuri. Umeelewa swali?
Nimeelewa swali.
Swali la kwanza, Qur'an inapinga Yesu hana, Mungu hana nini?
Mungu hana mwana,
Kitabu kilichotangulia kinasema ukiamini Yesu, usipoamini Yesu kuwa mwana wa Mungu unaingia wapi?
naingia motoni.
Motoni. Sawa. Sasa kati ya hivi vitabu viwili unaamini kitabu gani tena?
Naamini kitabu kile kilichokuja mara ya kwanza, Biblia,
Kwa hivyo hiki cha pili. Kwa hivyo ina maana cha pili kilikuja kupinga cha.
kilikuja kupinga cha kwanza.
Kwa hivyo wakati wote utakaposikia mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu, anapinga nani? Mungu anapinga Mungu.
Anapinga Mungu
Na ukipinga Mungu unaenda wapi?
motoni,
Asante. Amejibu. Mimi ni swali tu. Kwa hivyo kuanzia leo uchunge hiyo kauli kwamba ukisikia mtu yoyote anasema Mungu hana mwana, jua anampinga nani?
anampinga Mungu
Na huyo akipinga Mungu anakwenda wapi?
motoni.
Mtazamaji, hii ni Injili Mtaani, tunaendelea vizuri Na tunatoa zawadi ya vitabu. Huyo nishampa kitabu, lakini akaona aje achemshe bongo kidogo.
Bado mia, bado mia. Hiyo mia ya kwanza imeingia.
Sasa akaona asante sana, asante.
Mia ya kwanza imeingia.
Sasa nafikiri wapendwa, katika jina safi la Yesu Kristo, ni Injili Mtaani. Hapa tuko katika Injili Mtaani, lakini leo ni siku ya kugawa vitabu free. Lakini kabla hatujatoa vitabu, tunataka kujua tunayempa vitabu ni wa dini gani. Hivyo tu. Rafiki yangu, mimi naitwa Ismail Mhubiri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamsa.
Hamza. Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Hujawahi kuwa Muislamu kabisa?
Bado hata siku moja.
Wala hutarajii?
Sijui, lakini mambo ya Mungu ni mengi. Lakini mimi ni Mkristo.
Mbona unasema na mingi? Sikutaka kuuliza swali lakini unanitia wasiwasi. Kwani unatarajia siku moja kushawishiwa?
Ndo nasema yategemea kwa sababu ya maisha vile kunaenda.
Kwa hivyo
Pengine naweza badilika kulingana na ile hali ambayo iko, lakini sijaamini kama naweza badilika. Ni kung'ang'ana.
Kwa hivyo huenda ukabadilika kulingana na maisha
Maisha vile yanaenda.
ya kiulimwengu, ya kifedha ama ya nini?
Ya kiulimwengu tu, kifedha.
Ya kifedha. Kwa hivyo ukikutana na Muislamu akakutundika la kukutundika,
Nabadilika mara hiyo hiyo mimi.
yani akikupa kama 100,000,
100,000 si nitafanya biashara na mimi nabadilika tu, narudi upande wake.
kama 50,000 vile,
Hata hiyo sitawacha.
20 je?
20 nitaanzia hapo tu.
Unaanzia 20. Ukipewa 20 unasilimu.
Mara hiyo hiyo.
Unamkana Yesu Kristo aliye hai.
Sijamkana kwa sababu hata Waislamu pia nao wasi wanaomba Mungu, Wakristo nao pia wanaomba Mungu. Ni dini tu kidogo zimepishana hapo, lakini Mungu ni yule mmoja.
Tulikuwa hapa na mjadala, sikini kukupeleka huko, lakini swali langu tu, kitabu hiki jameni, sitaki kumpeleka kwa mjadala, nitakuwa nafanya dhuluma. Nimemuita kumpa kitabu na ni kidogo ilikuwa nataka kujua dini gani, lakini umemsikia kwamba akipata na Muislamu akamshughulikia 20 yuenda, akimshughulikia 30 anasema ameanzia 20 kwenda juu, akimpa lake basi ndio hivyo kabisa, Yesu hayupo tena.
Kitabu.
Rafiki yangu, wajua Kiswahili? Njoo hapa ukisome hapa.
Kiswahili.
Njoo hapa.
Mbona kwa sababu mambo magumu hivi? Haya.
Hebu kigeuze kitabu.
Kigeuze.
Kinaitwaje? Kwa nini
Kwa nini niliuacha Uislamu?
niliuacha Uislamu? Aha, basi kitabu hicho kabla hujapewa hiyo 20 na hiyo 50 ukamhama Yesu Kristo, basi kakisome kwa makini, utakuja kunambia ujumbe uliomo.
Haya.
Wabarikiwe sana.
Haya, sawa.
Asante sana. Jamani, tunaendelea na kipindi chetu cha Injili Mtaani na ni tunatoa vitabu bure na hakika watu wanakwenda kuvisoma hivi vitabu na tunaendelea. Kabla kamera hajakatizia, nataka niwapatie wasia kwamba Injili ya Yesu Kristo watu hawataweza kusimama imara pasipo kusoma. Kwa sasa hivi angalia vile watu wanaangamizwa ama wanaangamia kwa kukosa kusoma vitabu, kwa kukosa maarifa. Mtu anatokea tu na elimu yoyote, anaambiwa hii, mumewasikia wala ambao ama mmesikia mambo yanayoendelea duniani. Na hawa ambao mnawapa vitabu bure, mmoja huyo rafiki yangu mmemsikia mwenyewe bila aibu yoyote. Na nashukuru sana jameni, rafiki yangu tunapeana vitabu bure. Haya mpendwa, tunaendelea na utoaji vitabu. Siku ya leo ni ya ugawaji ama kutoa sadaka ya vitabu, kwa sababu pasipo kusoma watu watangamia. Katika vitabu hatuna maswali mengi, tunamkabidhi mtu maswali lakini kwa kujua ni wa dini gani. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ismail mhubiri wa Injili, wewe ni Moses, Mkristo Muislamu?
Naitwa Moses, Mkristo.
Umewahi kutamani kutoka katika Ukristo?
Aa.
Hujawahi tamani?
Mm.
Sawa sawa, mimi sitaki nikuulize maswali maana huko kazi. Jamani, yuko kazini. Yuko kazini. Hii kazi ya Injili Mtaani tunazungumza na watu ambao wako kazini. Sasa rafiki yangu, mimi na kitabu hiki ni miongoni mwa vitabu nimeandika.
Mm.
Kinasemaje? Hebu kisome. Karibu sana. Karibu, wewe ni Muislamu, njoo bwana, karibu. Kinasemaje? Kisome kitabu. Kwa nini niliuacha Uislamu?
Kwa nini?
Sawa, kwa nini niliuacha Uislamu? Hebu kionyeshe kwenye kamera hapa vizuri tu. Chaonekana? Asante sana. Hiki kitabu naomba ukisome kwa makini. Tafadhali rafiki yangu, huenda kitakusaidia sehemu fulani. Zimo aya za Qur'ani ambazo zitakuonyesha usihami. Hizo aya za Qur'ani zitakuonyesha usiuhame nini? Ukristo. Na zimo aya za Biblia ambazo zitakufanya uthibitike imani yako. Sawa rafiki yangu?
Sawa.
Una jambo lolote la kusema kwa hapo?
Ah, Sina jambo mimi.
Hauna jambo.
Sina jambo.
Lakini utakisoma kitabu.
Takisoma kitabu.
Basi nakuomba kusoma rafiki yangu. Mbarikiwe sana na Mungu awe na wewe. Asa naona yuko kazini, kwa hivyo usijali. Haya jamani, tunaendelea. Kuna katika jina la Yesu Kristo. Mimi nafurahi sana kuona dada zangu wakitaka kusoma neno la Mungu. Vitabu vya Kiswahili kwa sasa vimeisha, lakini kwamba Wakristo ni wasomi. Mkristo simwambie Kiswahili, Kiingereza yupo. Dadangu, hiki ni kitabu kile kile cha Kiswahili. Kwa nini liacha Uislamu na kumkubali Yesu Kristo ali hai? Naomba ukisome, na kama utahitaji Kiswahili tafadhali tutawasiliana, nitakuletea hapa hapa. Sawa dadangu? Ya, tafadhali soma na uwe mhubiri. Mungu akubariki sana. Haya, Biblia niko na moja. My sister ameangukia. Biblia hii ni moja ya Kiswahili. Si ni kweli? Kwa hivyo dadangu, hii ni taa, hii ni taa. Wapi? Oh, hii ni taa tafadhali dadangu. Soma Biblia hii.
Amina.
Na kuomba isome, ipende. Usiache kachafuka. Usiache kuwa na vumbi. Sawa? Tafadhali kwa hisani yako. Hii iko sawa, iko sawa. Sawa, isome Biblia.
Amina.
Usisome tu Jumapili ya kwenda kanisani ama Jumamosi.
Nashukuru pa.
Sawa? Na anytime nambari yangu mmechukua.
Nimechukua.
Tuwasiliane kwa ajili ya kujenga kanisa la nani? La Mungu. Kanisa ni sisi. Sawa? Usidanganywe na mtu tena. Una neno la kusema?
Mi nitashukuru Mungu kwa sababu siku expect kama anaweza pata hii Biblia.
Yes.
I think this is the best gift ambayo mtu anaweza kupatia kwa hii dunia.
Amen. Hey.
Mtu anaweza kupatia pesa ukamaliza, lakini neno la Mungu haliishi.
Amen.
Asante.
Asante sana, ubarikiwe. Sasa nafikiri rafiki yangu utachukua English? Sawa sawa, njoo hapa ndugu yangu. Naam. Sawa sawa sawa. Asante. Ndugu yangu amepata Swahili ama English? Sawa, rafiki yangu pia amechukua, amelikuwa mbebea mkoba na yeye amepata kitabu chake, soma na owe mwalimu. Kumebaki kitabu kimoja, njoo njoo. Kiswahili. Ah, wewe nitakuletea kesho.
Kipata cha Ukristo.
Nitakuletea. Nitakuletea. Sawa sawa. Njoo hapa. Asante sana, umebahatika maana hawa ni wananipenda sana. Kwa hivyo chukua hiki kitabu, nenda ukakisome sawa. Tafadhali kifanyie kazi. Ndugu yangu nitakuletea kitabu alichosema. Nitajitahidi. Na Biblia, wale ambao mnahitaji Biblia, niombeeni, tunakutana hapa. Unataka ya English Swahili? English. King James? Dada njoo hapa, njoo hapa. Come come. Njoo njoo njoo. Njoo na box yako. Ah, njoo na box yako. Unataka Biblia gani? Wacha nayo, wacha.
Nataka good news.
Good news?
Good news.
Unataka good news.
Eh,
Kwa jina la Yesu Kristo nitakuletea.
nataka.
Nikuletee weni.
Siku yeyote utakuja.
Okay. Unapatikana hapa?
Mi napatikana hapa. Hakuna mwenye anijui hapa.
Jamani tafadhali.
Nini mi nafanya hapa, hao wananijua, wachana na huyo.
Basi. Basi nitajitahidi kama si kesho, kesho kutwa nitafika na good news.
Sawa.
Ubarikiwe sana. Asante sana. Basi jameni, tumemaliza mambo yetu mazuri siku ya leo. Tuombeane, tushikane mikono, tuweze kufanya kazi ya Mungu. Ex Imam TV, Injili Mtaani kwa watu wote. Mbarikiwe sana. Kitabu. Oh, kuna kimoja. Come, come, come. Come. Utapata, usijali. I know. Kitabu, nenda usome vitabu vikupe ujuzi. Lakini kuna kitabu kimoja, nipe kitabu hiki. Nitapeana kwa dada hiki, nitapeana kwa dada moja. Subiri kidogo. Oh, nimekuahidi kitabu. Nenda usome vitabu, sawa? Yaliyomo ndani usisome, msisome vitabu hivyo kwa sababu ya fitina, kwa sababu ya chuki. Someni kumuinua nani? Yesu Kristo aliye hai. Tuko pamoja? Because tunaangamizwa, hatusomi. Sasa dada, hiki kitabu hiki niko na kimoja, nimpe nani? We ni dada? Sure, nimpe nani? Unajua wewe umetanguliwa na huyo. Mimi unaomba utakupaja. Njoo dada, nitakuletea. I promise. Kitabu hiki na kimoja. Unakiona kitabu hiki? Kinaitwa Pambano Kuu.
Pambano.
Kitabu hiki na kuomba kwa unyenyekevu, usiwe na haraka ya kusoma. Soma sehemu moja, sawa? Na utagundua maneno, ukishagundua sambazia wenzako, sawa? Na nambari yangu mnaweza mkachukua, kwa sababu unaona dada ulikuwa unataka, tafadhali chukueni nambari anytime mahala mnapokuwa hapa napatikana. Kwa hivyo mkifika hapa unanipigia before je, nitaleta vitabu vingine, sawa? Wewe usimnyang'anye dada vitabu. Eh?
Yes, nitaleta hicho. Hiyo pambano kuu naona linapendwa sana, kwa hivyo tutafanya bidii sana. 0725 508 108 0725508108. Nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu.
Niko na swali kwako kabla upite.
Una swali? Njoo hapo ulize swali.
Hii ni hii mic mbona imeandikwa ex imam?
Exactly. Nilikuwa imamu.
Naam. Why did you quit?
Ndio sababu nimekupa kitabu. Hebu kisome kwanza kitabu. Kama Kiswahili kinakusumbua nikuletea English.
Oh,
Kinasemaje?
kwa nini niliwacha Uislamu kutoka kwa imam hadi kuwa mtumishi wa Bwana Yesu?
Kama Kiswahili kinakusumbua nikuletea English. Ndio kwa sababu jibu lako liko wapi?
No, I'm good with this. Wow.
Thank you. Na kama una rafiki ya Muislamu mhubirie Injili ya Yesu Kristo. Nafikiri mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, leo imekuwa siku ya kugawa vitabu na hii kazi lazima tuifanye. Tumepata rafiki yetu Muislamu ambaye mmesikia alikuwa Muislamu, alikuwa Mkristo I mean, lakini akaahidi kwamba atanitafuta tufanye mjadala mzuri. Mmemsikia akigusia gusia maneno, na mimi mwenyewe nitamtafuta, Mungu akinijalia tuweze kukaa vizuri na yeye popote atakapochagua. Hii ni Ex Imam TV, Injili Mtaani. Tafadhali wa Kristo, tuhubiri Injili, maana Yesu yuko karibu kufanya nini? Kurudi. Mbarikiwe sana, tukutane wakati mwingine. Amen. Amen.